Ongezwe kabisa ili watu wa nje waweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba sasa ukae katika utulivu tuweze kusikia ile neno ambalo Roho ametaka tulisikie. Roho Mtakatifu naileta na kujitiisha chini yako, nifanye kuwa chombo tu yale uliyokusudia juu ya watoto wako, naomba ukayafanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Leo tunakwenda kujifunza. Roho Mtakatifu anakwenda kuzungumza na wewe. Mwambie jirani yako kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kuzungumza na mimi. Mwambie jirani na mimi. Mwambie Roho Mtakatifu anakwenda kuzungumza na mimi. Kwa hiyo neno linalokwenda kuzungumza hapa sio la jirani, sio la yule, ni la kwako, ni la kwako, ni la kwako. Sote katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa tatu. Ufunuo sura ya 3, niombe aliyopata. Sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Ufunuo
Ufunuo 3,
mstari wa kwanza na wa tatu.
Ufunuo 3 mstari 1 mpaka 3.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako.
Amen. Narudia tena kwa msisitizo. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Wewe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema neno hili ambalo Roho ameliachia, uwe mwenye kukesha na kuimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Uwe mwenye kukesha na kuimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Hapa Bwana Yesu mwenyewe alikuwa akimwambia Yohana. Yohana ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu alikuwa mdogo kuliko wote. Yohana alikuwa katika kisiwa kilichoitwa Patmo kwa ajili ya neno la Mungu katika Roho. Na alipokuwa huko akaonana na Bwana Yesu. Na Bwana Yesu akamwambia kidogo kama kuna mwangi, na kwa kanisa la Sardi andika. Kanisa la Sardi ni kanisa ambalo kwa nje lilikuwa linaonekana ni la kiroho. Kwa macho ya nje lilikuwa linaonekana ni kanisa ambalo lina jina la Kristo. Kwa macho ya nje ni kanisa ambalo lilikuwa linaonekana lina uzima wa ndani. Lilikuwa linaonekana kwamba liko safi mbele za Mungu. Lakini kwa macho ya Yesu alipoyachungulia ile kanisa, akaona kwamba kuna mambo yamepungua. Aliko vile ambavyo watu wanavyolitazama kwa nje. Akaona kwamba lina jina la kuwa hai, lakini limekufa ndani.
Katika kanisa la Sardi, miongoni mwa makanisa saba, kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo inaashiria miongoni mwa watu katika kanisa la Sardi walikuwa na jina la utauwa mbele za watu, jina la utakatifu machoni pa watu, lakini machoni pa Bwana Yesu alikuwa akiwaona matendo yao hayajatimilika. Walikuwa na jina la kuwa hai, lakini jina hilo mbele za Bwana limekufa tayari. Walikuwa ni Wakristo wa nje, lakini ndani ya moyo yao wako mbali sana, walishaiacha njia siku nyingi, japo kwa nje wanaonekana ni watu wa Kristo, lakini Kristo alikuwa hawatambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ufunuo hii sura ya 3 mstari wa kwanza na wa tatu, sana sana ule wa pili anasema wewe mwenye kukesha na kuimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Tunajifunza mambo kadha katika mstari huu. Kumbe Mungu, Bwana Yesu haangalii kama tunavyoangalia wanadamu. Yeye haangalii nje kama wanadamu angaliavyo. Yeye haangalii, anachoangalia ni moyo. Kumbe inawezekana ukawa ni mtu wa ibada, ukawa ni mchungaji kama mimi ninavyohubiri hivi, ukawa ni mzee wa kanisa, ukawa ni shemasi, ukawa ni kiongozi wa ibada, ukawa ni kiongozi wa mama au wa watoto au vijana, katika namna yoyote ile, ukawa ni mshirika wa kawaida, unakuja kila siku katika ibada, watu wakikuangalia wanakuona uko rohoni, lakini kumbe Mungu akipima katika vipimo vyake anakuona wewe ulishaacha njia siku nyingi, una jina la kuwa hai, lakini umekufa, umekufa, umekufa. Inawezekana akikutazama katika maisha yako nje ya hapo, kumbe maisha yako ya maombi ya mfumo wa kibinafsi yalishakufa siku nyingi. Una tena hofu ya Mungu haipo tena, dhamira yako ishakufa siku nyingi juu ya habari ya dhambi. Yesu anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Ndio maana Yesu anasema uwe mwenye kukesha. Yesu anataka tujichunguze, chunguza maisha yako, kagua, jikague mwenendo wako wa kiroho. Yamkini watu wa nje wanakuona uko vizuri, lakini ukijikagua utajiona kwamba yako mambo yaliyosalia yanataka kufa, yako mambo hayako vizuri. Yamkini maisha yako ya maombi ya kibinafsi hayako vizuri, yamkini ushirika wako katika neno bado haiko vizuri, yamkini hofu kwa Mungu haipo tena. Mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Sema ukaimarishe mambo yaliyosalia. Yesu anataka hata kile kidogo kilichobaki ambacho kinataka kufa, kilichosalia kiimarike. Anataka uyarejeshe hata yale ambayo anaona kwamba yanataka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yale machache ambayo anaona kwamba yanataka kufa, Yesu anataka uyarejeshe, uyaimarishe, uyatazame, uyaangalie yanayotaka kufa. Yesu anasema bado hayajafa, bado walau kuna hofu kidogo ya Mungu ipo, bado walau hata kuna moyo wa ibada, ndio maana upo kanisani, bado hata kuna kitu fulani Yesu anaona hicho yanayotaka kufa, hayajafa, lakini hiyo ni dalili Yesu anaitoa yanataka kufa. Tutakwenda kuangalia, kujifunza wito wa Yesu unasema wewe mwenye kukesha. Kukesha ikiwa ni agizo la lazima la kila Mkristo. Lakini pia tutaenda kuangalia Mungu huona mambo yaliyosalia ndani yetu, mambo yaliyosalia. Tutaangalia pia mambo ya kiroho yanayoweza kutaka kufa ni yapi. Muda ukiruhusu, nadhani utaruhusu maisha kama matatu, lakini pia kwa wiki ijayo tutaangalia sababu zinazofanya mambo ya kiroho yafe.
Na jinsi ya kuimarisha mambo yaliyosalia. Na pia tutaangalia hatari ya kutokesha, lakini pia tumaini la urejesho kwa anayeamka. Ufunuo 3, bado tuko pale pale kwenye Ufunuo 3 mstari wa 2. Uwe mwenye kukesha. Kwa hiyo kukesha ni agizo la kila Mkristo. Tusome katika ile Mathayo 26 na mstari wa 41. Yesu wakati yuko katika bustani ya Gethsemane anataka kwenda kusulubiwa, yuko na wanafunzi wake katika ziki kuu, anataka kwenda kuzibeba dhambi za ulimwengu. Ana ile ziki, akawa anaomba na wanafunzi wake, lakini wanafunzi wake wakawa ni wazito. Akawaambia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Alikuwa anawaambia kitu kikubwa sana hapa, msije mkaingia majaribuni. Majaribu lazima yaje. Tukikesha tukiwa macho, ina maana kwamba hatutaingia katika majaribu. Majaribu lazima yapo, lakini hayatatuangusha tukakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza 5:8, neno la Mungu linasema mwe na kiasi na kukesha. Mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Petro huyu mtumishi wa Mungu anazungumza anaambia kanisa, mwe na kiasi na kukesha. Kwa sababu kwa nini? Anasema mshtaki wenu huyo Ibilisi ni kama anamzungumzia simba anaonguruma mwenye hasira nyingi. Sifa na simba anaonguruma ni yule mtu ambaye tayari ghadhabu imemjaa, yuko tayari kummeza. Anachukua picha simba mwenye hasira kali. Ndivyo shetani alivyo, anazunguka huku na kule. Uangalie udhaifu wako, uangalie wapi umezembea, uangalie wapi umeacha maombi, wapi hujafanya sawasawa. Anaangalia mlango ambao wewe mwenyewe umeufungua. Ndio maana Yesu anasema uwe mwenye kukesha, ukaangalie mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, ukaimarisha. Marko 13 mstari wa 33, na Yesu anatuambia mwenyewe, angalieni, kesheni, kwa maana hamjui wakati ule utapokuwapo. Bado anaendelea kutuambia tuangalie yale mambo yaliyosalia, tukakeshe katika kuhakikisha kwamba tunakuwa safi, kwa sababu wakati atakapokuja Mwana wa Adamu hakuna ajuaye hiyo siku. Itakuja kama mwivi, itakuja kama mwivi. Kwa hiyo inawezekana kabisa wengi wetu tunafikiria kukesha maana yake nini. Wengi tunadhani pengine kukesha ni ile kuwa macho, usilale kabisa. Ndio, kukesha ukiomba ni jambo zuri zaidi, lakini hapa Yesu anachokizungumza katika kukesha ni ile hali ya kuwa macho rohoni, ni ile hali ya kujikagua na kujiangalia na kujitathmini ushirika wako na uhusiano wako na Mungu kila wakati, hali ya kujikagua. Je, niko sawasawa? Mwenendo wangu niko sawasawa? Njia zangu ziko sawasawa mbele za Mungu? Uhusiano wangu na Mungu uko sawasawa? Maisha yangu ya ibada ya binafsi ya maombi iko sawasawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile hali ya kuona hatari, dalili mbalimbali kabla mambo hayajaharibika. Yesu anasema, anaambia kanisa, anatuambia sisi, wewe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Usiridhike na hali ya kupoa, kupoa kiroho. Uwe mwenye kukesha ukayatazama yale mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Hayajafa lakini yanataka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu je yako? Neno la Mungu je lina nafasi katika maisha yangu? Nalipa nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Unapata nafasi ya kusoma neno la kibinafsi, unapata nafasi ya kutafakari, Ulipa neno nafasi, utafakari mbele ya uwepo wa Mungu na kuruhusu Roho Mtakatifu aweze kuruhusu neno iweze kuchukua nafasi na kutengeneza katika moyo wako. Lina nafasi, itafakari mambo yaliyosalia ukayatengeneza. Hofu ya Mungu bado ipo. Hofu ya Mungu sio kumwogopa Mungu, kuogopa adhabu inayokuja. Ni kitendo cha kunyenyekea, kitendo cha kusalimisha mbele za Mungu, kitendo cha kumhofu na kumheshimu Mungu kwa moyo wako wote, si hali ya kuogopa adhabu baada ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kukesha ni ulinzi. Unapochagua, shetani huwa hawezi kumwangusha mtu mmoja ghafla tu, mpaka mambo yanakufa hayafai ghafla tu, yanaanza kidogo kidogo. Uzembe katika mambo ya roho, nitaomba kesho, naanza kuahirisha. Siku nataka kulala, wasikia sauti, omba, nitaomba kesho, napata uzito, naahirisha. Jumatano kuna ibada, nasikia Roho wa Mungu anakupa uzito kwenda kwenye ibada, nitakwenda wiki ijayo. Mkesha, unasikia sauti nakuambia nenda kwenye mkesha. Ah, nimechoka, nitakwenda baadaye, nitakwenda kesho. Uzembe, mazoea, kupunguza muda wa kutafakari na kusoma neno, yanaanza hatua kidogo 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 mpaka anguko kamili linapokuja. Mtu anaokesha, anaokagua, si rahisi sana kuingia majaribuni. Hawezi kuingia majaribuni, hawezi kuanguka kirahisi sana mtu yule ambaye hakeshi. Kukesha ni hali ya kujikagua, kuwa mwangalifu rohoni, kuchukua tahadhari, kuwa macho rohoni muda wote, ukiruhusu hali yako ya kiroho iweze kuwa sawasawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huona mambo yaliyosalia ndani yetu. Mungu huona mambo yaliyosalia ndani yetu. Bado tuko kwenye ile Ufunuo 3 na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Bwana Yesu anapotazama, anaponitazama, anayaona kuna mambo yaliyosalia, mambo yaliyosalia ambayo anataka uyatazame hayo. Mungu anayaona, ndio maana anakuambia hivi yaweze kuyatengeneza ili atakapokuja uwe tayari. Timotheo wa pili na ule mstari wa kwanza na wa sita anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako uliyoipata kupitia kuwekewa mikono na Mungu. Mtume Paulo anamwambia mwanaye katika imani Timotheo ya kwamba hawe mwenye kukesha. Kwa jina nyingine anamwambia hawe mwenye kukesha, awe mwangalifu, huku akichochea karama ile aliyoipokea, neema ya Mungu ambayo iko ndani yake, akiichochea isije ikafa, akiangalia mambo yaliyosalia yanayotaka kufa yasije yakafa, aweze kuyaimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado neema ipo. Soma katika Isaya 43 42 mstari wa 3 anasema, manzi uliopondeka hautavunja hata uvunja, na utambi utoao moshi hautauzima, ataleta hukumu wa kweli. Bado yeye ni mwenye rehema, anayatazama yale mambo yaliyosalia, mambo yanayotaka kufa. Katika Isaya hii anatuambia kwamba kikawaida mwanzi ulikuwa ukishaharibika ulikuwa unavunjwa, lakini anasema mwanzi ulioharibika hatauvunja, ataendelea kuyatazama mambo yaliyosalia. Mwanzi inawezekana ni umepoa kiroho, inawezekana bado kuna kiburi ndani yako, bado kuna majivuno ndani yako, bado ya mazoea mbele za Mungu, bado maisha yako hayajakaa sawasawa mbele za Bwana. Anasema ipo neema, tengeneza maisha yako, hata kuvunja utambi utoao moshi hata uzima.
Kumbuka kibatari kinapokuwa kimewashwa moto, unapofika mwisho kabisa, kama mafuta yanaisha, huo unaanza kutoa moshi. Sasa huo wako unazimwa ili usiendelee kuunguza. Lakini neno la Mungu hapa anatuambia kwamba hata uzima, ataendelea kuweka mafuta. Ndio maana anasema angalia mambo yaliyosalia ukaimarisha. Bado mlango wa neema uko wazi, anatuzamisha. Yoeli 2:12 na ule mstari wa 13. Yoeli 2:12 na ule mstari wa 13 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, maana yeye ni mwenye rehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hukaidi mabaya. Mambo yaliyosalia yanayotaka kufa katika maisha yako, anasema mrudie Bwana, usilalue tu kwa nje, usilalue nguo. Zamani walikuwa na tabia ya kulalua nguo, wanavaa nguo za mavazi. Ndio hiyo ambayo unakuta kifungo cha mfungo siku 40, watu wanafunga, baada ya hapo wanarudi kwenye maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanarudi maisha yao yale yale, wamelalua mavazi, sio mioyo. Anasema rudieni mimi. Anataka mioyo ibadilike moja kwa moja na sio kulalua mavazi. Neno hili UWE MWENYE KUKESHA NA KUIMARISHA MAMBO YALIYOSALIA inaonyesha neema kubwa ambayo Bwana Yesu anataka kutazama na kutuangalia. Anairuhusu huruma yake, rehema zake na upendo wake, huku ukituvuta uweze kuyatengeneza mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Bado hayajafa, bado hayajafa, walau kuna hofu ipo, walau kuna neema ipo, walau dhamira yako bado haijafa moja kwa moja, walau bado hata kuna hatua ya neno la Mungu, walau hata ndani yako kuna hali fulani ya kuachia msamaha, lakini bado hayatoshi. Anataka uyatengeneze, uyarejeshe tena, yaweze kuimarika. Anasema ukaimarishe mambo yanayotaka kufa, mambo yanayotaka kufa. Mungu bado anaweza akatumia chochote kidogo kilichobaki. Ni kama beti, kama unafahamu kwenye gari, beti kwenye pikipiki au gari inapoisha beti, inapoisha ile nguvu ya beti, bado kunakuwa kuna cheche zipo. Ukigusisha kunakuwa kuna cheche, bado haijazima, wala kuna cheche, lakini haiwezi kuendesha gari, haiwezi kuendesha pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Umeme uliopo ni mdogo, hawezi kuendesha, japokuwa bado kuna cheche. Bado Mungu anaweza akatumia cheche, moto kidogo uliopo. Ndio maana anakuambia uweze kuhamisha uamsho na kurejesha katika nafasi yako iliyokuwepo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijionee hata kama umepungua kiasi gani, bado Mungu anaweza akatumia nafasi hiyo hiyo kuweza kukurejeshea, kuweza kukutengeneza. Usiseme mimi nimepungua sana, usiseme mimi siwezi tena, kwa makosa niliyoyafanya siwezi tena kukubalika. Bado anasema hayaimarishi mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, hayaimarishi mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Hayo yaliyosalia bado Mungu anayatazama. Mungu hayadharau. Bwana Yesu hayadharau, bado ni kama taa. Anasema yatengeneze, tengeneza, tengeneza mwanangu, kabla wakati wako haujafika mwisho. Anasema Marko 13 mstari wa 33, anasema angalieni, kesheni, kwa maana hamjui wakati ule utakapokuwapo. Kuna wakati ambapo sio utani.
Ndio atakuwa amekuita siku ile, siku ambayo itakuwa ni siku yako ya mwisho. Anasema uwe mwenye kukesha, yatengeneze mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, bado hayajafa. Yesu bado anakuita uyaimarishe. Yesu bado anakuita, usikubali karama hiyo ndogo ambayo bado ipo. Na unaona muda mwingine bado unakuta ni katika njia zake sio nzuri, lakini bado anaweza akapata maono ya kimungu, lakini bado anaweza akasikia sauti ya Mungu ikimwelekeza pamoja na njia zake. Bado kuna kile kidogo kimesalia, bado kuna neema ndogo imesalia, bado kuna nuru ndogo imesalia. Hiyo anayatazama, anasema tengeneza, yaimarishe mambo yanayotaka kufa, mambo yanayotaka kufa. Maisha yako ya maombi, upendo wako wa kwanza mbele za Mungu, kiu yako ya neno la Mungu, mambo yanayotaka kufa ukayaimarishe, mambo yanayotaka kufa ukayaimarishe. Twende tukaangalie sasa mambo ya kiroho yanaweza kufa, mambo ya kiroho ambayo yanataka kufa, mambo ya kiroho ambayo yanataka kufa. Bado tuko katika andiko letu lile lile, Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 2, mambo yale yaliyosalia ambayo yanataka kufa, mambo yale yaliyosalia ambayo yanataka kufa. Wathesalonike wa kwanza baada ya sura ya 5 mstari wa 19 anasema msimzimishe Roho, msimzimishe Roho. Mambo ambayo yanaweza kutaka kufa. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4, lakini mnalo neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, upendo wako wa kwanza. Yesu anasema mambo yamekufa, lakini anasema yanataka kufa ili utengeneze njia yako. Basi tuangalie hayo mambo.